Praise God. Good afternoon. Amen. Ni afternoon already, isn't it? So nitaomba sana tu tutakuwa watulivu because I want to take at least, ikiwa nyingi sana, 15 minutes. Mniangalilie saa. Praise God. But I had an announcement to make before the word. Na tulisahau that pastor's welfare is on Sunday. Pastor's welfare is on Sunday because it is the third Sunday of the month. Praise God. Amen. Jina langu ni Reverend Rebecca Wambui na nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenihifadhi. Praise the name of the Lord. Ameniokoa. Nimeona mkono wake. He has been a good Lord to me. He has been a very faithful God unto me. Praise the name of the Lord. Nimemuona katika area of my life. I have seen God. Bwana asifiwe. He has protected me. He has preserved me. Praise the name of the Lord. Nami sina budi ila kumtukuza na kuinua jina lake, kumtumainia, kuitisha perfection ile inatoka kwake. Naweza kuwa siko perfect, but kwa Mungu akinishika mkono nitakuwa perfect. Praise the name of the Lord. So nimeokoka, nampenda Bwana. Mimi na familia yangu tuko wazima na zote tunamtumikia Bwana. Praise the name of the Lord. Nataka kuenda very fast. Siku ya leo tulisoma the book of Esther. It was chapter 8, verse 2 peke yake, 10 and 11. The book of Esther chapter was 8 and verse was 10 and 11. It is a long story of Esther. You know Esther and the uncle Mordecai. Praise the name of the Lord. Na ningeomba tuimbe hii chorus mbele ya tuingie katika hiyo neno. Ikiwa nimepata neema kwako, unikumbuke. Hii ni ombi langu na kumwagia moyo, ninachoomba kaa nami ikiwa nimepata neema kwako. Praise the name of the Lord. Kama tumepata neema mbele za Bwana, praise the name of the Lord, aweze kutukumbuka, kwa sababu adui ametufinya sana. Adui ameenda mpaka ameweka the decrees. Hautafaulu, hautaendelea, hautawahi pata kazi, hautawahi oa, hautawahi olewa. Shetani ashindwe. Decrees are made na maadui zetu. They have written. Praise the name of the Lord. The decree was made against Mordecai by Haman. Praise the name of the Lord. But until Mordecai and the daughter went before God, pleading, waweze kukumbukwa na Bwana, waweze kukuwa reserved na Bwana. Praise the name of the Lord. That is when the king aliweka decree ya kumaliza Haman instead of Mordecai. Praise the name of the Lord. The same seal that was put in the Haman's letter to finish the life of Mordecai and the Jews and Esther was the same seal that was used to bring freedom to the Jews. Hallelujah. Shetani ame make declarations, ameweka decrees na ameweka seal. Praise the name of the Lord. Mordecai, Haman alikuwa amepewa pete ya mfalme na barua yote ilikuwa inaandikwa na kuwekwa seal na hiyo pete haingekuwa revoked. Praise the name of the Lord. Lakini wakati Mordekai na mtoto wake Esther walienda mbele za Bwana, they fasted and prayed. Praise the name of the Lord. It was overturned. Hallelujah.
When the devil will make declaration about us, ati tutaishi kwa magonjwa, tutaishi kwa ufukara. Praise the name of the Lord. Our God is coming to revoke the declaration of the devil for us. Na tutaishi kukuwa watu wamebarikiwa, tutaponywa magonjwa. Praise the name of the Lord. Those declarations which were made about us, ati hatutafaulu, they are going to be revoked, na tutafaulu katika jina la Yesu. Kwenye shetani alikuwa amesema hatutafika, hallelujah, we are going to reach there in the mighty name of Jesus. Now a time reached that after Mordecai's plans were exposed, the king declared that Mordecai to be hanged in the gallery that Haman was to be hanged. Praise the name of the Lord. Zile mambo adui ametupangia, mashimo ile ametuchimbia, ataanguka mwenyewe. Praise the name of the Lord. Don't you concentrate of the plans of the devil towards you. Hallelujah. Every time of your life, go before God, plead for justice before the Lord. Hallelujah. And all the declaration that the devil has made about your life, they are going to be revoked in Jesus' name. Haijalishi the altars zenye zimekuwa zimeinuliwa kwa maisha yako. Hallelujah. Wamesema ya kwamba hautapata amani, shetani ashindwe. Wamesema ya kwamba mtakuwa mnazika kila mwaka, shetani ashindwe. Hallelujah. Mungu amepeana pete yake. The King of Kings amepeana pete yake to put a seal in the writings which were made, in the declarations which were made about your life, za kukuangamisha. Praise the name of the Lord. 10, we were starting from verse 10. Mordecai wrote in the name of King Xerxes, sealed the dispatches which the king signed signet ring, with the king signet ring, and sent them by mountain carriers who rode fast horses, especially bred for the king. Praise the name of the Lord. Iliamrishwa hiyo barua ilikuwa ya kucancel the declaration ya Haman ya kumaliza the Jews, kwa sababu alikuwa amedharau Mordecai. Praise the name of the Lord. Haman alikuwa mtu wa maringo sana. Wale watu tunajua hata akipata gateman pale, just because you are driving huwezi msalimia, shetani ashindwe, unamdharau. So Mordecai was claiming akuwe anainamiwa na Mordecai. Naye Mordecai kwa sababu alikuwa anajitambua na alikuwa anajua yeye ni Jew. Praise the name of the Lord. Hangeinamia mutu, hangeinamia sanamu, hangeinamia miungu migeni. Praise the name of the Lord. And that made Mordecai very furious and decided to kill all the Jews, including Mordecai and Esther. Praise the name of the Lord. And now, 11 inasema nini? The king edited granted the Jews in every city the right to assemble and protect themselves, to destroy, kill, and annihilate the armed men of any nationality or province who might attack them and their women and children, and to plunder the property of their enemies. Hallelujah. The Jews were useless before the eyes of Haman. Mbele ya adui yako wewe ni kitu bure, hata ukifa no morning. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo Mordecai alikuwa amepurpose for the Jews. But now, after going before God and putting the sacks and fasting and pleading for justice, God gave justice. Na akasema sasa the Jews wakuwe kitu, watambulikane. Praise the name of the Lord. He gave them freedom, freedom of worship. Akawapea freedom ya kuenda kila mahali wakiharibu maadui zao.
Praise the name of the Lord. Waliambiwa waende wakiharibu, hata wale maadui wao walikuwa na silaha za kuwamaliza na wanget possession ya zile vitu zao zilikuwa zimechukuliwa na maadui. Praise the name of the Lord. Now it is the high time you start taking possession. You start claiming your freedom. Amen. Start claiming your possessions. Hallelujah. Start claiming what rightfully belongs to you. Kwa sababu shetani is working day and night, akificha barua zile zimeandikwa na Mungu good about us. Praise the name of the Lord. Take possession. Take a position and claim those things that belong to you. Praise the name of the Lord. The freedom that belongs to you, take it back. Because since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and only the violence shall take it by force. Kama Mordekai hangesimama imara, Jews hawangepata freedom yao. Praise the name of the Lord. Until uta oppose the devil na umwambie where you belong, what you are supposed to have. Hallelujah. We serve the King of Kings, the Lord of Lords, the owner of everything. Praise the name of the Lord. Hakuna haja ya kuenda kutafuta mali kwa waganga, kwa sababu our Father has everything and he has given us freedom to claim back what was us in the beginning. Praise the name of the Lord. Umekaa huna kazi kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Enda mbele za Bwana and claim what is yours. For he has good plans for us, for good and not for evil, to give us a future and hope. Hata wakati the Jews walikuwa wanakandamizwa na Haman, God was there and he knew the position of the Jews. Hata wakati huu unafinywa na mwovu shetani, ukifinyiliwa, ukipewa nafasi ya kukosa kazi, praise the name of the Lord. Mungu ako katika kiti cha enzi na anajua what belongs to you. Yako ni kuenda mbele za Bwana and to plead for mercy, to plead for favor. Praise the name of the Lord. So wacha tuende mbele za Bwana, we claim what is rightfully ours, and God is going to release us, to give us freedom of worship, to give us freedom from the bondage of the devil, bondage of diseases, bondage za kuhangaika. Praise the name of the Lord. How I declare and decree freedom in your life. How I declare and decree healing in your life. How I declare and decree salvation in your life. How I declare and decree expansion in your life. In Jesus' name. Father, in Jesus' name, I worship you. I honor your holy name. Thank you for your word, O King of all glory. May it bring fruit, O King of all glory, as your people receive mega breakthrough in their lives. Katika kila hitaji, Mungu ukaweze kuwafungulia njia, ukaweze kuwafungua kwa minyororo yote wamefungwa nayo na mwovu shetani, wakapate, Mfalme, freedom kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.